Picha kawaida.
Moto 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 wa Dodoma moto nako Njombe moto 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 moto.
Kutoka Morogoro mpaka kufika katika ardhi ya Wanyalukolo ni mwendo wa takribani kilomita 300. Hapa naizungumzia Iringa ya Mkwawa na Wahehe, ambapo Morogoro Bike wameamua kuunganisha matairi yao na lami kutoka Morogoro mpaka Iringa. Katika safari hiyo wanaamua kuungana na Miss Tourism wa mkoa wa Njombe, Zawadi Mwambi. Hapa mrembo Zawadi anatueleza sababu ya kuja kutembelea makumbusho ya mkoa wa Iringa maarufu kama Iringa Boma.
Kwa majina naitwa Zawadi Terence Mwambi, ni Miss Utalii na Utamaduni mkoa wa Njombe. Leo tumejumuika na Morogoro Bikers. Safari yetu ilianza Morogoro kuja Iringa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini pia kwa ajili ya kutangaza mchezo wa baiskeli. Na kama mnavyoona, safari yetu tumeanzia Bwawani, tumekuja hapa Iringa Boma. Lengo ni kwamba katika safari yetu kuna baadhi hawajawahi kufika hii sehemu na kuna baadhi hawajawahi kufika sehemu mbalimbali za vivutio. Kwa hiyo tumeanza kwa hapa Iringa Boma ili kusudi waweze kupata information zinazopatikana hapa, ikiwa ni maana ya kutangaza utalii uliopo Iringa, lakini kutangaza utalii zaidi ulioko Tanzania. Na tukitoka hapa tunaenda Mkwawa Museum. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa Tanzania.
Kwa upande wake, kiongozi wa msafara huu Michael Opele anatueleza sababu ya wao kutoka Morogoro mpaka kufika mkoani Iringa kwa kutumia baiskeli.
Kwa jina mimi naitwa Michael Opele, ni mmoja kati ya waendesha baskeli kutoka mkoa wa Morogoro ambao tunajulikana kwa klabu ya Uluguru Bike Club. Tumekuja Iringa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha matumizi ya baskeli kwa ajili ya afya, lakini pia kuendeleza urafiki, na pia hii itatusaidia katika kufanya shughuli zingine za kila mmoja kuweza kutumia baskeli kwenye maisha yake ya kila siku. Lengo letu la kuja huku kubwa kama watu wa Uluguru, pamoja na kwamba tuna wenzetu ambao tumewakuta huku waliotupokea wa Iringa, ni kwenda kuona maonyesho au kumbukumbu ambazo ziko kwenye museum ya Mkwawa kule Kalenga. Sasa tulifika jana tukiendesha baskeli kutokea Morogoro na tumeendesha kilomita zote 300, lakini pia ni tumekuwa na kitu ambacho tulikipenda kwenye kundi letu ni kwamba tumepata watu wengine ambao wametoka sehemu zingine. Kwa hiyo tuna washiriki ambao wametoka Dar es Salaam, kuna washiriki ambao wametoka Dodoma na kuna washiriki ambao wametoka Njombe, pamoja na Iringa ambao wamekuja kutupokea na kuwa na sisi.
Makumbusho ya Iringa Boma ni sehemu maalumu kwa ajili ya simulizi na habari kuihusu Iringa ilivyokuwa zamani na ilivyo hivi sasa. Godfrey Hussein, UoI TV.